Karibu watu 800,000 wamekoseshwa makao kutokana na vita na mapigano yanayodaiwa kuwa ni ya kikabila katika mji wa El Fasher kaskazini mwa Darfur. Mapigano makali yamekuwa yakiendelea El Fasher. Kambi za wakimbizi zimejikuta katikati ya mapigano na hata kupigwa kutokana na vita kati ya jeshi la serikali na kikosi cha dharura cha RSF, kila upande ukilenga kudhibiti mji huo. Madaktari wasiokuwa na mpaka wamesema kwamba zaidi ya watu 1200 wameuawa. Msemaji wa shirika la kutoa msaada Adam Rojal ameambia Sauti ya Amerika VOA kwamba watu hawana haja tena na pande zinazopigana na wanachotaka ni mapigano kukoma.
هذه المجتمع
Sio wazalendo kwa sababu wanapigania maslahi yao wenyewe. Jamii ya Sudan ndio inapoteza, hasa watu wa Darfur. Watu wamepoteza kila kitu, hata chakula, maji, nyumba na dawa. Ni vigumu kueleza kwa maneno jinsi hali ilivyo mbaya.
كانوا بيعتمدوا على منظمة برنامج الغذاء العالمي.
Claire Nicolet anafanya kazi na shirika la madaktari wasiokuwa na mipaka linalosimamia kambi ya matibabu katika mji wa El Fasher. Amesema kwamba mojawapo ya wadi za wanawake kujifungua na hospitali kuu ya upasuaji zilipigwa makombora. Amesema kwamba paa la wadi lilianguka baada ya kushambuliwa na kufungwa baada ya vifo vya watoto wawili. Nicolet amesema kwamba wito wa waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken, Umoja wa Mataifa na jumuiya ya kimataifa kumaliza mapigano El Fasher umekosa kutiliwa maanani na kwamba hali inaendelea kuwa mbaya huku mapigano yakiendelea kiholela.
And every day they are shelling, they are fighting inside the city. We hear about drones now, we hear about snipers.
Tunasikia sasa kuhusu ndege zisizokuwa na rubani.
So we just see that the situation is just deteriorating over and over.
Tunasikia kuhusu wapiga shabaha. Hali inaendelea kuwa mbaya kila mara.
It's kind of full war inside the city.
Ni kama kuna vita vikamilifu kabisa ndani ya mji.
So unfortunately, there is no protection of civilians, no protection of health structures whatsoever.
Bahati mbaya, hakuna ulinzi kwa raia, hakuna ulinzi kwa mfumo wa afya. Huo ndio ukweli.
That's the reality.
Msemaji wa watu waliokoseshwa makao Sudan, Adam Rojal, amesema kwamba mapigano yamezuia watu kuondoka mji huo na mashirika ya kutoa msaada yameshindwa kutoa chakula kwa watu wasiokuwa na chakula mpakani.
بسبب انه يعني.
Kwa kweli familia nyingi zinaishi katika hali mbaya, ikiwemo mimi mwenyewe, kwa sababu hatupati msaada wa chakula kutokana na ukosefu wa chakula na chakula kuzuiliwa kuwafikia walengwa.
Kila siku amekuwa akituma picha za watoto wanaougua utapiamlo katika mji wa El Fasher kwa waandishi wa habari wa kimataifa ili dunia ijue kinachoendelea. Mashirika ya kutoa misaada yamelalamika kuhusu kiwango kidogo cha chakula kwa watu wa Sudan kutokana na vita vya Ukraine na Gaza, huku mashirika ya kutetea haki za kibinadamu yakikosoa Umoja wa Mataifa na Umoja wa Africa kwa kutofanya vya kutosha kumaliza vita vya Sudan, mji wa El Fasher ukiendelea kuharibiwa. Kenneth Bwire, Sauti ya Amerika, Washington DC.